Jineri ya chama cha ushirika cha Kahama na jineri ya chama cha ushirika cha Chato. Hivi vyama viwili vilikuwa na hizi jineri muda mrefu, lakini zilifika mahala zikawa hazifanyi kazi.
Kipindi kiwanda kimefungwa kinatuathiri kwa sababu hamna biashara. Sababu kiwanda kinapofunguliwa tena wanapoanza kuingiza mle pamba, mzunguko wa hela unakuwepo, unakuwa hatujaathirika.
Kwa kweli kabla kiwanda hakijafunguliwa tulikuwa na hali ngumu sana. Tulikuwa tukileta mazao kwenye maghala, tunapewa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo tunaambiwa msubiri kwanza hela itakapokuja.
Kwa mfano mwaka jana watu waliuza mwezi wa 6, lakini kufikia mpaka mwezi wa 10 watu walikuwa hawajalipwa.
Humu katikati baadaye tukatafuta namna bora ya kutatua hizi changamoto.
Kwa hiyo mwaka jana tulitembelea ginnery zaidi ya 10 na kitu na kufanya maamuzi lazima tu revive primary processing ya cotton, na tukaipa jukumu Tanzania Agricultural Development Bank into three major aspects. Ya kwanza tuliwaambia TADB kufanya feasibility study na kuzicluster katika classes. Tukawaambia TADB wafanye another two functions. Moja financing, lakini mbili wa work from the market. TADB wafanye kazi ya kusaidia kupatikana kwa soko.
Kwa kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tulishirikiana na uongozi wa chama hiki katika kutengeneza business plan ambayo ilikuwa inaweza kubenkika. Kwa maana tulikuta kiwanda kina uwezo kuchakata milioni 12, lakini kilikuwa kinaishia kufanya kilo milioni 1, na ndipo iliweza kutufikisha kwenye bilioni 6.7. Kwa hiyo tumekwisha kutoa kwenye jineri hii zaidi ya bilioni 4.4. Kati ya hizo bilioni 3.8 zimekwenda kwa mkulima mmoja mmoja.
Nishukuru tu benki ya TADB imetusaidia sana KACU pamoja na wanachama kwa ujumla.
Na zimeleta motisha kubwa sana kwa wakulima na wamefaidika kwa kupata bei nzuri ya zao la pamba.
Ni kweli kabisa, naungana TADB, kilimo kinabenkika.
Kilimo kinabenkika.